Hali gani mpenzi mtazamaji wa GEL TV, bado tunaendelea kukujuza habari na matukio mbalimbali yanayohusu elimu hapa nchini Tanzania. Leo niko hapa makao makuu ya Global Education Link jijini Dar es Salaam, na tumetembelewa hapa na baadhi ya wanafunzi ambao wako njiani au tuseme wako safarini kuelekea masomoni nje ya nchi. Habari yako?
Salama za kwako.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Cecilia Julius Mogore.
Hebu tuambie kuhusu wewe. Wewe ni umetoka wapi, umesoma wapi?
Mimi nimetoka Dar es Salaam na I'm an alumni wa 2020 katika shule inayoitwa St Mary's Mazinde Juu iliyopo Lushoto, Tanga. Yes.
Na hapa imekuwaje leo uko Global?
Nimekuja kufanya my final touches kabla ya kwenda chuo. Nimekuja tu kuhakikisha all my documents ziko cleared up, all my paying ziko cleared up na kila kitu kabla ya kuondoka.
Unaenda nchi gani na unaenda kusomea nini?
Naenda nchi inayoitwa Mauritius katika chuo kinachoitwa Middlesex University na nitasomea Law with International Relations.
Okay.
Yes.
Global Education Link umeifahamuje?
Global Education Link nimeifahamu tangu nikiwa form 5, lakini nimekuwa in contact with them nilipokuwa kwenye my last year katika secondary school, nikiwa form 6, walipokuja for a seminar na sisi wa A level students ambao soon or later on tunakaribia kwenda university. Walikuja kutufahamisha different courses ambazo tutachukua according to our combination. Wakati wanatueleza hali ya chuo ilivyo, vipi tutaenda kuishi, nini tunachotarajiwa kutoka kwa wazazi na GL as a company na Tanzania as a country, kwa sababu sisi ni vijana wa taifa la kesho.
Kweli.
Yes.
Hiyo inaitwa program ya Find Yourself.
Yes.
Na wakati huo ulikuwa unawaza kuwa nani kabla haujafanyiwa au haujasikia hii program ya Find Yourself?
Nilikuwa na a lot of things ambazo nataka kuwa or nilichokuwa nataka kufanya, lakini at the end of the day nilipokutana na one of the staff members by the time niko A level, akaniambia, "Right now tutakuwa tunaongea in a rush, lakini kwa nini ukimaliza mtihani wako, kwa nini usije kwenye headquarters hapa jijini Dar es Salaam, ukaja kwa kutana na one of the staff members akakucounsel vizuri kutokana na idea ulizonazo, kwamba kwa mfano mimi nataka nije nifanye kazi na shirika moja la kimataifa, let's say UNICEF. Hivi nikitaka kufanya kazi na UNICEF nisomee kitu gani? Kama nimechukua labda PCB lakini nataka nifanye kazi na UNICEF, nichukue nini chuoni ambacho kinaweza ka accomplish my goal?" Ko yes, that is the only way ambayo nimeweza kukutana nao, na namshukuru sana kama naweza nikamention staff wenu mmoja anaitwa Zakia and Joyce, waliweza kunisaidia mpaka nikaweza kujua kwamba mimi niko fit for law kwa sababu ya zile determination zangu za kutaka kufanya kazi na mashirika mbalimbali ya kimataifa na kuwa balozi na kurepresent vizuri nchi yangu ya Tanzania outside of the country.
Kwa hiyo baada ya hapo Find Yourself ikakufanya kujua kwamba unataka kusomea law.
Yes, and for that I'm very thankful.
Unawaambia nini wanafunzi wengine ambao bado wako mashuleni na hawajui nini cha kufanya, na unawashauri nini kuhusu Global Education Link?
What I encourage you ni kwamba usiwe discouraged na combination unaosoma sasa hivi, kwa sababu wengi wetu sisi tunajua kwamba mimi nikisomea HKL lazima nitakuja kuwa mwalimu wa Kiswahili, lazima nitakuwa kuja interpreter, yani those small things, lakini kuna a big possibility. Mimi ni sawa nimechukua arts, lakini pia na rafiki yangu ambaye alichukua PCB nikaja naye hapa akasema mimi sitaki kuwa daktari, nataka niwe mfanyabiashara. Akashauriwa kwamba okay fine, it does not matter umesomea PCB high school, unaweza ukasoma some courses chuoni ambazo zinaweza zikakupelekea kwenye sehemu unaotaka kuwa. Kwa hivyo napenda kuwashukuru Global, wameweza kunisaidia katika kujua kwamba kutokana na yale maneno yangu niliyokuwa naambia, kutokana na my determination, wameweza kunisaidia kunifanya ni achieve kupata my selected course ambayo nitaenda kusoma chuo, na pia wameweza kunisaidia kuanzia step 1 ya kujua my career mpaka saa hivi wameweza kuni accomplish everything, kupata chuo, ticket, booking and all that. For them I'm very grateful.
Asante sana, nikutakie safari njema sasa.
Asante, asante nawe pia.
Shukran. Naam, ni mwanafunzi huyu wa Mazinde Juu, Lushoto mkoani Tanga, akiwa anazungumza hapa na GEL TV kuhusiana na safari yake ambayo anataka kuifanya hivi karibuni kwa ajili ya masomo. Hii ni GEL TV. Mimi ni Daniel Mgoma.